Basi nirudi kwake Sheikh Abdallah ili tuweze kuendelea kwa pale ambapo tumefikia.
Naam, asante sana. Shekhe akiwa anaendelea anasema pia, je, inawezekana kweli kuwa ingawa mtengenezaji anaipenda sanaa yake na anataka wengine waipende, na kama ilivyoonyeshwa baada ya yeye kuweka furaha 1000 za mdomo, anaitaka ipate shukurani na kukubaliwa, na ameupamba ulimwengu kwa sanaa za thamani kubwa mno, kwa aina inayoonesha kuwa anawataka kwa sanaa zake zote, ili yeye ajulikane na apendwe na aoneshe jinsi uzuri wake ulivyozidi. Je, inawezekana kweli kuwa asiwaambie watu maamiri wa viumbe hai ulimwenguni kupitia kwa baadhi yao walio watukufu kwao na kuwatuma kama wajumbe, na kuwa sanaa yake nzuri isisifiwe na uzuri mno wa majina yake asipewe thamani, na kujijulisha yeye mwenyewe na kupendwa kuwe kusikorudishwa? Mwenyezi Mungu aepushe hilo mara 100,000.
Asante sana Sheikh Abdallah kwa kuweza kutusomea kile ambacho Sheikh Said Nursi ameandika na ameendelea kuandika katika nukta ya kwanza ndani ya mada ya 9. Lakini Sheikh Said Nursi ameendelea kuelezea namna gani imani ya kuweza kumwamini Mwenyezi Mungu ina linki na imani ya kuweza kushukishwa kwa mitume. Lakini pia akaendelea kuzungumzia namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala anawasiliana na viumbe wake kupitia mitume, lakini pia kupitia mitume na mitume hao ambao pia wameshukishiwa vitabu. Sheikh Hashim, kipi ambacho Sheikh Said Nursi ameendelea kuelezea katika nukta hiyo juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala au Mwenyezi Mungu kuweza kuwasiliana na viumbe wake kupitia mitume?
Asante ndugu mtangazaji, kama ambavyo umekwisha kutangulia kwamba huu ni mwendelezo tu wa kile ambacho Sheikh Said Nursi anaendelea kukiongea. Kwa hiyo kwa kuendelea, mimi nataka kunukuu kutoka katika kitabu chetu. Anaanza kama swali ambayo anaanza pia, je, inawezekana kweli kuwa ingawa mtengenezaji anaipenda sanaa yake na anataka wengine waipende, na kama ilivyoonyeshwa baada ya yeye kuweka furaha 1000 za mdomo, anaitaka ipate shukrani na kukubaliwa, na ameupamba ulimwengu kwa sanaa za thamani kubwa mno, kwa aina inayoonyesha kuwa anawataka kwa sanaa zake zote, ili yeye ajulikane na apendwe na aonyeshe jinsi uzuri wake ulivyozidi. Je, inawezekana kweli asiwaambie watu maamiri wa viumbe hai ulimwenguni kupitia kwa baadhi yao walio watukufu kwao na kuwatuma kama wajumbe, na kuwa sanaa yake nzuri isisifiwe na uzuri mno wa majina yake yasipewe thamani, na kujijulisha yeye mwenyewe na kupendwa kuwe kusikurudishwa? Hapa Sheikh Said Nursi anamuongelea Mwenyezi Mungu katika lugha mifano tu kama msanii, yani ambaye ametengeneza kazi za sanaa. Kila msanii ambaye anatengeneza kazi za sanaa anataka ile sanaa yake ionekane, au kama kuna ujumbe ambao ameamua kwamba kuufikisha ufikiwe kwa wale walengwa kwa namna fulani. Sasa hii ndio waga ni target ya msanii yeyote, ingawa Mwenyezi Mungu hana hizo features za kibinadamu za kutaka kusifiwa, lakini ametupendelea sana. Tumeona namna gani ambavyo wanatupendelea kuanzia maisha yetu tunazaliwa mpaka hapa tulipofikia. Lakini kama Vitu vingekuwa vinaachwa kama vilivyo. Kwa mfano, jua linachomoza asubuhi, tunajua tu jua linachomoza na baadaye litazama, tutaona nyota na mwezi, na kesho kutakucha tena jua litatokea. Tutakuwa tunaviona kama ni vitu vya kawaida, hatutakuwa tunavipa ule uzito ambao tunatakiwa vipewe. Mwenyezi Mungu ameturuzuku sisi binadamu na viumbe vyake vyote ambavyo viko hapo ulimwenguni kwa namna ya pekee kabisa, kila kiumbe kwa mahitaji yake ya pekee kabisa, na vitu vingine vingi ambavyo Mwenyezi Mungu ameendelea kutupendelea sisi viumbe vyake. Sasa kutokana na uzito wa thamani pamoja na neema ambazo Mwenyezi Mungu anatupatia, kumekuwa kuna umuhimu wa yeye kuteua wale waja ambao ni watukufu baina yetu sisi. Kwa nini? Ni wale kama wajumbe tu wa kututambulisha kwamba bwana, hiki kitu sio kitu cha kawaida kama ambavyo sisi katika nafsi zetu tunaweza tukawa tunakiona. Na watu hao ni watu aina gani? Ni mitume. Kwa maana hiyo, uwepo wa Mwenyezi Mungu pamoja na neema zake pamoja na kazi zake za sanaa, yani uumbaji pamoja na uneemeshaji wake, unalazimisha uwepo wa mitume ambao ni wajumbe wa uwepo wa Mwenyezi Mungu. Kwa kifupi ni hivyo, ndugu mtangazaji.
Asante sana Sheikh Hashim kwa maelezo hayo yaliyokuwa mazuri, lakini pia ambayo yanajitosheleza. Kwa kuwa muda nao unaendelea kututupa mkono, nirudi kwake Sheikh Abdallah ili tuweze kukamilisha kwa siku ya leo, kwa kuwa muda unaendelea kututupa mkono. Sheikh Abdallah, kwako.
Asante sana. Shekhe akiwa anaendelea anasema pia, je, inawezekana au kuna mantiki kuwa msemaji mwenye kujua yote anayejibu waziwazi kwa kutenda kupitia neema zake zisizo na kikomo na zawadi zinazoonesha dhamira, hiari na utashi katika wakati unaofaa, hasa dua zote za viumbe hai kuomba haja zao za kiasili na matakwa yao na njia ya kupata msaada kupitia ulimi wa silika ambao anatakiwa aseme kwa njia ya amali na kwa hali ya kiumbe dhaifu zaidi, na kumwondolea huzuni zake na kusikiliza shida zake kwa neema zake na kujua haja zake na kumtekelezea, halafu kukutana na viongozi wa kiroho wa wanadamu ambao ndiyo matokeo ya chaguo bora kabisa la ulimwengu, mwakilishi wake duniani na ndiyo maamiri wa viumbe wengi wa ardhini. Ingawa anazungumza nao na viumbe hai wote, haongei na watu kwa maneno na anawapelekea maandiko, vitabu na hukumu. Mwenyezi Mungu aepushe mbali kwa idadi isiyohesabika. Maana yake ni kwamba kwa hakika na shuhuda zake zisizohesabika, imani ya Mwenyezi Mungu inathibitisha imani ya manabii na maandiko matakatifu.
Asante sana Sheikh Abdallah kwa kutusomea hivyo, lakini narudi kwako tena kama ilivyo ada, ili uweze kutuweka wazi na uweze kutuweka vizuri katika hiki. Mwandishi wa kitabu hiki Sheikh Said Nursi ameweza kuzungumzia swala zima la mitume kuwa kama wajumbe ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza nao ili na wao pia waweze kutufikishia sisi kile ambacho wataweza kupewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kupitia vitabu. Na hapa nikimnukuu amesema, shuhuda zake zisizohesabika, imani ya Mwenyezi Mungu inathibitisha imani ya manabii na maandiko matakatifu. Kauli hii ya Sheikh Said Nursi inathibitika vipi katika maandishi au katika kile ambacho Sheikh Said Nursi ameandika kuhusiana na swala hili?
Asante sana ndugu mtangazaji. Shekhe anaendelea kuchambua ile fikra ya kuwaamini mitume na kwamba Allah tabaraka wa taala hawezi akawaacha viumbe wake bila ya kuwasiliana nao, na katika moja ya mawasiliano anaofanya na viumbe wake ni kuwaagiza mitume wake ili waweze kwenda kufikisha amri zake na hukumu zake. Shekhe hapa anauliza tena, anasema je, inawezekana au kuna mantiki kuwa msemaji mwenye kujua yote anayejibu waziwazi dua zote za viumbe hai, anazijibu dua hizo kwa kutenda kupitia neema zake zisizo na kikomo Zawadi zinazoonyesha dhamira, hiari na utashi. Yani hapa anachokusudia kusema ni kwamba Allah tabaraka wa taala anajibu dua zote za viumbe hai pale wanapoomba haja zao za kiasili. Haja za kiasili anazokusudia shekhe hapa ni kwamba, kwa mfano, binadamu ameumbwa na shahwatain, shahwa mbili, shahwa ya tumbo na shahwa ya kijinsia. Sasa shahwa ya tumbo ambayo ni njaa inahitaji kitu cha kuweza kukamilisha, inahitaji kitu cha kuweza kukamilisha ombi lile la tumbo, na kwa ombi hilo Allah tabaraka wa taala akaumba aina tofauti za vyakula ili kujibu ombi hilo ambalo linatokana na matamanio ya tumbo. Lakini pia matamanio ya kijinsia Allah tabaraka wa taala akaweka vile vile akaweka sehemu ya kuweza kukidhi haja hiyo, na hizi ndiyo dua ambazo anaziomba kiumbe kwa lisan alhal, yani kwa hali. Haombi kwa mdomo, isipokuwa hali yake na maumbile yake yanaomba hivyo, na Allah tabaraka wa taala anajibu maombi hayo katika wakati unaofaa, hasa kwa matendo, lakini pia kwa hali. Anajibu dua hizo kwa matendo na kwa hali. Shekhe anaendelea kuuliza tena, je, inawezekana kweli Allah tabaraka wa taala ambaye ni msemaji na mjuzi aweze kuwasiliana na kuongea na kiumbe mdogo kabisa, kiumbe mdogo kabisa, ukiachana na binadamu na viumbe wengine, tuchukulie pengine sisimizi na viumbe wengine, aweze kuongea naye kwa hali na kwa matendo, halafu asiongee na wateule baina ya viumbe wake ambao ni mitume, hasa huyu mtume wa mwisho ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tena kuongea kwa kauli na kwa maneno. Ikiwa ameweza kuongea na viumbe wote wengine kwa matendo na hali, vipi ashindwe kuongea na mitume wake kwa maneno, ambayo maneno hayo